Hujambo na karibu ndugu mtazamaji wa chaneli yako pendwa HODM TV, ikiwa ndo kituo pendwa, ndo kituo sahihi kwa matukio na taarifa zote kutoka katika maeneo ya viwanja vya vita ikiwemo Ukraine pamoja na mgogoro wa Israel na Hamas, lakini pia na migogoro mbalimbali ambayo inaendelea nchini kote. Taarifa tulizonazo kutoka nchini Ukraine ni kwamba Zelensky anazidi kuharibu jeshi lake au kulinyong'onyeza jeshi lake. Unakumbuka hapo nyuma niliripoti juu ya mpasuko uliopo katika jeshi la nchi ya Ukraine ambapo rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ametofautiana na mkuu wa jeshi la Ukraine ambaye anaitwa Zaluzhny. Sasa utofauti wao umesababisha mpaka vikosi vya jeshi la Ukraine vimegawanyika, ambavyo wengine wanaungana na Zaluzhny na wengine wanaungana na Volodymyr Zelensky. Sasa huo mpasuko katikati ya jeshi umepelekea jeshi la Ukraine kuwa dhaifu, pia kushindwa kutimiza malengo yao ya kijeshi na pia kunyong'onyeza zile juhudi zao za counteroffensive ambazo walikuwa wamezianzisha. Lakini ripoti nyingine ni kwamba Volodymyr Zelensky anailaumu Marekani pamoja na NATO kwamba kucheleweshwa kwa misaada kutoka kwao, yani ukijumuisha silaha za kivita pamoja na misaada ya kifedha, imepelekea Ukraine kushindwa kutimiza mipango yake ya kijeshi na kupelekea kushindwa kwa counteroffensive. Na ikumbuke kwamba counteroffensive ilianzishwa kwamba Ukraine iweze kurejesha maeneo ambayo iliyapoteza ikiwemo Kherson, Donetsk, Luhansk pamoja na Zaporizhzhia. Bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele na uruhusu taarifa.